Ndio karamu isianguke. Msifu Yesu Kristo. Misa hii inaongozwa na jumuiya ya Mtakatifu Gregory the Great. Tuombee hawa members wa hii kwaya wawe na hali ya kujitolea, waunganike, wapendane. Mungu awajalie afya, hekima, nguvu kwa njia ya kipekee, aponye members ambao hawajisikii vizuri. Anaombea pia familia zao na financial breakthrough katika kazi zao. Tunaunganika pia na Anthony K. Muturi akikumbuka roho ya mama yao Helen Hana Wamaitha Muturi, apate rehema kwa Mungu, apumzike kwa amani. Pia tunaunganika na Mary Ann Odote akimshukuru Mungu kwa baraka nyingi, na anaombea Gabriela na Alexander. Pia anataka usaidizi wa Mungu apate kazi, na anamshukuru Mungu kwa zawadi ya familia. Tunaadhimisha Dominika ya tano kipindi cha Kwaresma. Bado tunasonga mbele sote, jengwa katika imani. Ni vizuri kukumbuka wiki ya kwanza tulisikia Yesu akipelekwa jangwani na Roho Mtakatifu, akapitia vishawishi, akatoka mshindi. Wiki ya pili alikwea mlima pamoja na wanafunzi aliowapenda, akazungumza na Eliya na Musa. Sauti ya Mungu ikasema, ni mwanangu huyu, msikieni yeye. Wiki ya tatu Yesu aliosha hekalu. Watu walikuwa wamegeuza hekalu likawa kama soko. Tukakumbushwa pia miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Tuna wakati huu wa kuosha hekalu hizo. Jumapili iliyopita Yesu alitupatia matumaini kwamba atakapoinuliwa juu atavuta watu wote waje kwake.
Anainuliwa mara kwa mara juu ya msalaba, kwenye Ekaristi, na baada ya ufufuko aliinuliwa juu mbinguni. Anatawala kutoka pale, anatuangazia, anaendelea kujenga ufalme wake. Leo hii anatukumbusha kwamba lazima tuingie katika covenant na yeye. Hiyo covenant nataka iandikwe katika roho zetu. Ikishaandikwa, tupendane kama alivyotupenda, tuwe watu wa kujitolea mhanga. Anapeana mfano wa cheche ya ngano, lazima izikwe, ikufe, ili izalishe na ilishe watu wengi. Tuombe tupate pia kila mtu akichukua msalaba wake, tujitolee kama Kristu, bali kufa katika nafsi zetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Tujute dhambi zetu, tujitayarishe kuadhimisha ibada hii takatifu ya misa ipasavyo. Kungamia Mungu Baba Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Tuombe. Ee Bwana Mungu wetu, tunaomba msaada wako ili na sisi tuenende kwa ari katika upendo ule ambao kwa mwanao uliupenda ulimwengu hata akajitoa afe. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima na milele. Amina.
Tena akasema, mimi ndimi njia, ukweli na uzima. Mimi ndimi njia, ukweli na uzima. Mtu haji kwa Baba yangu ila kwa njia yangu mimi. Mimi ndimi njia, ukweli na uzima. Mimi ndimi njia, ukweli na uzima. Baba yangu akampenda, akawaambia tena akasema, mimi ndimi njia, ukweli na uzima. Mimi ndimi njia, ukweli na uzima. Mtu haji kwa Baba yangu ila kwa njia yangu mimi. Mimi ndimi njia, ukweli na uzima.
Somo katika kitabu cha nabii Yeremia. Tazama, siku zitakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda. Halitakuwa kama agano nililofanya na baba zao siku nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri. Nao walivunja agano langu niliyekuwa Bwana wao, asema Bwana. Bali agano nitakalofanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile litakuwa hivi, asema Bwana. Nitaweka sheria yangu ndani yao, nitaiandika katika mioyo yao. Mimi nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Hawatahitaji tena kufundishana kila mmoja jirani yake, wala kila mmoja ndugu yake, wakisema, mumjue Bwana. Maana wote watanijua, wadogo kwa wakubwa, asema Bwana, kwa kuwa nitasamehe kosa lao, wala dhambi yao sitaikumbuka tena. Neno la Bwana.
Shukuru.
Zaburi ya kuitikizana. Uniumbie moyo safi, ee Mungu.
Niumbie moyo safi.
Uniumbie moyo safi, ee Mungu. Uniumbie moyo safi, ee Mungu.
Usinitupe mbali na uso wako, wala usiniondolee Roho yako Takatifu. Uniumbie moyo safi, Ee Mungu. Uniumbie moyo safi, Ee Mungu. Unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa kunijalia roho sikivu. Nitawafundisha waasi njia zako, nao wenye dhambi watarudi kwako. Uniumbie moyo safi, Ee Mungu. Uniumbie moyo safi, uniumbie, uniumbie moyo safi, Ee Mungu.
Uniumbie moyo safi.
Somo katika barua kwa Waebrania. Alipoishi duniani, Kristo alimtolea sala na maombi kwa kilio na machozi yeye aliyeweza kumwokoa katika mauti. Akasikilizwa kwa sababu ya uchaji wake. Ingawa ni mwana, alijifunza utii kwa njia ya mateso. Alipokamilika, alikuwa chimbuko la wokovu wa milele kwa wote wanaomtii. Neno la Bwana.
Shukuru Mungu.
Shangilio la Injili.
Kwako ee Kristo, Mfalme wa utukufu milele. Mfalme wa utukufu wa milele.
Mtu akitaka kunitumikia, anifuate, asema Bwana. Na nilipo mimi, mtumishi wangu atakuwapo pia.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Tukufu kwako e Bwana. Wakati ule baadhi ya watu waliokwenda kuabudu kwenye sikukuu walikuwa Wagiriki. Hao wakamwendea Filipo, mwenyeji wa Bethsaida ya Galilaya, wakamwomba wakisema, Bwana, tungependa kumwona Yesu. Filipo akamwendea Andrea, kisha Andrea na Filipo wakaenda kumwambia Yesu. Yesu akawajibu, saa ya kutukuzwa Mwana wa Mtu imewadia. Amin, amin nawaambieni, chembe ya ngano isipoanguka ardhini na kufa, inakaa hali hiyo hiyo peke yake, lakini ikifa inatoa mazao mengi. Yeye aipendaye nafsi yake ataipoteza, Na aichukiaye nafsi yake ulimwenguni hapa ataiokoa kwa uzima wa milele. Mtu akitaka kunitumikia anifuate, na nilipo mimi mtumishi wangu atakuwapo pia. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Sasa roho yangu imefadhaika, nami nisemeje? Baba, uniokoe katika saa hii. Lakini ni kwa nia hiyo nimeifikia saa hii. Baba, ulitukuze jina lako. Mara ikaja sauti kutoka mbinguni ikisema, nimelitukuza na nitalitukuza tena. Watu waliosimama karibu walisikia hayo, wakasema, kumepiga gurumo. Wengine wakasema, malaika amesema naye. Yesu akajibu akasema, sauti hii haikuja kwa ajili yangu, bali kwa ajili yenu. Sasa hukumu ya ulimwengu imefika. Sasa mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje, na baada ya kuinuliwa mimi juu ya nchi, nitawavuta wote kwangu. Kwa maneno hayo alitaka kuonyesha aina ya kifo chake. Ndugu na dada katika Kristo, hii ndiyo habari njema ya wokovu wetu. Sifa kwako, e Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumesema kwamba tunasonga mbele tukiwa wote na tuko katika Jumapili ya tano. Jumapili ijayo itakuwa ni Passion Sunday ama Jumapili ya Matawi. Tunakaribia sikukuu za Pasaka ambapo huwa tunasherehekea Bwana wetu akijitolea kufa kwa ajili ya kuokoa ulimwengu. Na leo hii kuanzia kwa somo la kwanza kutoka kwa nabii Yeremia. Na huyu Yeremia nikimsikia hivi tu huwa nakumbuka Yeremia 29 inayosema kwamba Mungu ana mipango mizuri kwetu, si ya kutuangamiza, lakini kutuinua na kutupatia a bright future. Tukumbuke Yeremia alipoitwa alikuwa tu kijana, ingawa alikuwa anazushia, Mungu akamwambia amesimama naye. Yeremia ako na wana wa Israeli utumwani kule Babeli, na Mungu akinena naye anasema kwamba wakati umekaribia, Mungu ataweka agano, covenant. Kuna tofauti ya covenant na contract. Contract unaweza toka, lakini covenant is binding even in blood at heart. Na anapeana mfano kwamba zamani Mungu amekuwa akiweka agano na watu wana wa Israeli, anawakumbusha hata wakiwa kule Misri, aliahidi atakuwa Mungu wao kupitia kwa Musa, akaandika sheria zake kwenye mawe na walivunja. Mtu kama baba yetu katika imani Abrahamu aliweka agano na Mungu, alichinja mwana kondoo, akapasua mara mbili, akapitia pale katikati, akasema, mimi na watu wangu tutakuwa wana wa Mungu. Tukikaidi Mnakatwa kama hiyo kondoo. Hizi agano zote, Yeremia anasema watu wanavunja, lakini sasa Mungu yu tayari kuweka agano jipya, na hili agano ni la milele, new everlasting covenant, na linaandikwa kwenye roho, in the heart. Mtu anapokufungulia roho yake akwambie kwamba anakupenda. Kwa mfano wale wameoana, mnapendana mpaka kufa. Mungu anasema atafungua roho yake, nasi tufungue roho zetu, aandike sheria zake kwenye roho zetu. Kipindi hiki hata Zaburi imetukumbusha sala ni kwamba Mungu atuumbie moyo safi usiye na doa, ili hizo sheria za Mungu ziandikwe kwenye roho zetu. Kishaandikwa, mnapendana na unajitolea, unakuwa tayari hata kufa kwa ajili ya mwenzako. Ndiposa tukasikia kwenye somo la pili kutoka barua ya Waebrania ikisemekana kwamba kwa sababu Yesu mwana wa Mungu wakati wake ulipowadia alipenda ulimwengu, tulisikia sana, hadi akajitoa afe kwa ajili yetu. Alikuwa anasali mpaka analia, alikuwa anajitolea kwa utii, anachoka, kujitolea mhanga kabisa ili tuokolewe. Na alichukua ubinadamu wetu ili ahisi kama sisi tunapochoka, alikuwa anachoka. Tunapokasirika pia alikasirika. Tunaposikia kulia na huzuni, hata Yesu alilia kwa sababu ya kuchukua huo ubinadamu wetu. Anatembea nasi unyo kwa unyo, hapa kwa hapa. Sasa huyu Yesu anayetembea nasi katika Injili anataka kutuonyesha kwamba ako pale kuokoa kila mmoja wetu. Wagiriki ama Wayunani wametembea, wanataka kumzungumzia na wanapitia kwa Filipo, kwa sababu Filipo pia alikuwa ni mgeni, hakuwa Myahudi kutokea mwanzo, angewaelewa vizuri. Filipo naye akaita Andrea, wakazungumza, wakajadiliana, wakaona ni vizuri wapeleke hii habari kwa Yesu. Yesu akasema, saa ya mwana wa Mungu imewadia. The time is now. Kwa sababu ameweka agano na anapenda kila mtu, hata hawa Wagiriki wanashirikishwa katika ufalme wa Mungu, wanahitaji wokovu. Anapeana mfano anajitolea kama chembe ya ngano. Si lazima izikwe ardhini, ikae kama imekufa, ifufuke tena, izalishe, ilisha watu wengi. Ilibidi Yesu afe, afufuke, aokoe kila mtu, wadogo kwa wakubwa, baba kwa wamama, tunastahili wokovu na tunaombea wokovu huo msimu huu. Kila mtu anashirikishwa katika huu ufalme wa Mungu. Anapoongea kuhusu hii chembe ya ngano kufa, ukiwa na a grain of wheat moja tu unataka kulisha watu, haiwezekani, hata kama ni mahindi. Ukitaka ilisha watu wengi, si unaipanda, ikimea inazalisha nyingi. Yesu anazungumzia hayo, ilimbidi ajitolee, afe, amwage damu ili kila mtu aoshwe kwa hiyo damu.
Ukiangalia vile tunashiriki ibada takatifu ya misa hapa, tunatumia mkate, ni ngano bado. Hiyo ngano lazima ikrashiwe iwe unga. Tunatumia divai. Hiyo divai inatoka kwa grapes. Even these grapes have to be crushed ili ikuwe divai ya kuosha ama ya kutumika na kila ambaye anastahili huu wokovu. Tunazungumzia mambo ya kujitolea, kubali kufa katika nafsi zetu. Peana mifano ambayo ni practical. Wale ambao wameoana, saa zingine tunakuwa na dysfunctional relationships, watu wanakosana. Ili muelewane, lazima watu wanyenyekee, waseme tukubali kwamba tumekosana, either tuzungumze, tusaidiwe through counseling, ili hicho kiburi kituondokee na tuendelee kuishi kama watu ambao wameweka agano. Mfano mwingine, labda siku hizi kuna so many addictive things. Unaweza kuwa labda wewe ni mlevi, unakunywa chochote kile ambacho kinaharibu mwili kisicho halali, unakubali tu. Kama umeenda sana, unakubali kwa mfano kwenda rehab. Lazima ukubali ili usaidike. Unaweza kuwa labda una ndugu yako, una dada yako, una mzazi, hamuelewani, una grudges. Lazima tuzungumze yaishe. Unajitolea, unakubali kufa kama Kristo, unakubali kufa kama hiyo chembe ya ngano. Kuna hadithi moja ya wanajeshi walienda vitani kupigana, si kusherehekea, na wakakutana na opponents wao, wakawashinda nguvu. Sasa yule general wao akawaambia, sasa mahali tumefika, inabidi kila mtu asaidiwe na mguu wake, tukimbie. Lakini wengine walipigwa. Mahali walikutana, mwanajeshi mmoja akaenda kwa yule general akamwambia, nakuomba unikubalie nirudi mpaka hapo kulikuwa na vita. Kwa nini? Sababu kuna rafiki yangu hakurudi, labda amejeruhiwa, nataka niende nikamwangalie. General akamwambia, hiyo vita ilikuwa kali, it is not worth going back, hakuna haja kurudi. Akasema tu acha nirudi. Basi enda kama unataka. Aenda akapata rafiki yake, akambeba juu kwa mabega, akakuja akamwangusha hapo. Alipomwangusha wamekufa. Sasa yule general akamwambia, si unaona haikuwa na haja? Sasa umemwendea, umehatarisha maisha yako tena, na rafiki yako amekufa. Akasema ilikuwa inabidi niende, haikuwa hasara, sababu nilipompata hakuwa amekufa, na alifurahi sana. Akaniambia, wewe kweli ni rafiki, and I knew, nilijua utakuja kuniangalia. Hayo maneno yalimsaidia kuishi tena na kumzika rafiki yake vizuri. Kujitolea kama huko ndio Yesu anazungumzia, na lazima uelewe mtu na mazingira yake, hali zake, ili uweze kumpenda. We have our own weaknesses. Sisi ni wakosefu. Usipopenda mtu huwezi msamehe, huwezi msaidia, utakuwa tu judgmental, ni kuhukumu tu. Kuna hadithi nyingine ya kuhuzunika, ya kuhuzunisha, nilisoma juzi kwamba kuna kijana mmoja alikuwa anaenda primary na alikuwa na mazoea ya kuchelewa.
Chelewa, mwalimu anamtandika viboko mbele ya wanafunzi wengine, anavumilia tu mpaka yule mwalimu akachoka. Siku moja yule kijana amechelewa kabisa, akaingia karibu watu wanaenda break. Yule mwalimu hakuzungumzia yule kijana, akamwangalia tu hivi, sema huyu nikimshika labda nitamchapa niue. Wakati wa break watoto wametoka, kijana ameenda kwa mwalimu, akamuuliza mwalimu, kwa nini leo hauniulizi kwa nini nilichelewa, haunichapi? Kijana akachukua nafasi hiyo kusema, ukiona ninachelewa, mimi tunaishi na mama yangu tu, na huwa hajisikii vizuri, lazima nimpikie, nimtayarishe. Leo asubuhi nilipoamka, nilienda kumwamsha nikapata hayuko tena. Sasa mimi nikashindwa nitaenda wapi, nitafanya nini? Nikasema tu nikuje shuleni katika hiyo hali. Sasa mama yangu amelazwa pale tu, amefariki. Hiyo mwalimu alilia, akachukua jukumu kupeleka hiyo mwili mochari, na akachukulia huyo kijana kama mtoto wake. Why am I telling this story? Lazima tuwe watu wa kujitolea na tusikuwe watu wa kuhukumu wengine. Yesu ametuonyesha mfano mzuri. Amesema wakati wake umefika, ameweka agano, anataka tuwe wapenzi wake. Na siku ya Jumapili na tutakapokuwa tukisherehekea Passion Sunday, na inaitwa Passion. Passion si ni upendo? Atatukumbusha vile alikubali kufa kwa ajili yetu. Hata sisi kwa sababu tunapendana, ni familia moja, tuwe tayari kusaidiana hata kufa kwa ajili ya wenzetu. Bwana awe nanyi. Tukiri imani. Sadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, Muumba mbingu na dunia na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Na sadiki kwa Bwana mmoja, Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye, ameshuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu, akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwake yeye Bikira Maria akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka katika kadri ya maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Endelea kuweka agano na Mungu, tuombe kwamba aandike sheria zake in our hearts, tuweze kuwa watu wa huruma na wa kupendana.
As the solemnity of Easter approaches, let our prayers to the Father be all the more insistent, that all of us and the whole multitude of the baptized, together with the entire world, may come to share more abundantly in this sacred mystery. With faith we say, hear our prayers. That Pope Francis, Bishop Philip Anyolo, Bishop David, and the priests called to announce the love of Christ to the world may always be faithful to the new and eternal covenant sealed by the blood of Christ and renewed in the Eucharist. With faith we say,
That all Christians may experience in their life the transforming power of God's compassion and forgiveness and become themselves merciful towards others. Lord, in your mercy. That our Christian communities may always present the cross as the sign of the Lord Jesus, who lifted up from the earth, draws all men and women to receive his gift of salvation. Lord, in your mercy. That all nations and peoples that are at war or in conflict may discover the joy of being at peace, as they allow hatred to be overcome by love and mutual respect. Lord, in your mercy. That all who are afflicted and distressed may be strengthened by God's grace and the powerful intercessory prayer of the Lord, who learned obedience through suffering. Lord, in your mercy.
Hear our prayer.
That God may be pleased to increase faith and understanding in the catechumens who are to be initiated at the coming Easter celebrations. Lord, in your mercy.
Hear our prayer.
That we, like the grain of wheat, may be led through the Lord's passion and cross to the glory of his resurrection, and thus bear much fruit for the salvation of the world. Lord, in your mercy.
Hear our prayer. Merciful, merciful, merciful Father, you constantly offer sinners your pardon and invite them to trust in your forgiveness. Forgive us for the many times we have broken your covenant, and fill us with your saving grace through Christ, our Lord and Savior. Amen.
Pita huko, pita huko. Salini ili sadaka hii yetu kubariki na Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa mafaa yetu sisi, mafaa ya kanisa lake lote.
E Mungu Mwenyezi, utusikilize na uwajalie watumishi wako uliowaangaza kwa mafundisho ya imani ya Kikristo watakaswe kwa nguvu ya sadaka hii kwa ajili ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo, mshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, kushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe ulitaka sisi tukutolee shukrani kwa kujinyima, ili kwa njia hiyo hata sisi wakosefu tuondolewe ukaidi, na kwa kuwapatia chakula wahitaji tufanywe waigaji wa ukarimu wako. Kwa hiyo sisi pamoja na umati wa malaika tunakutukuza kwa sauti ya kukusifu, ikisema: Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni, barikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni. E Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, Toeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akikitoa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. E Mwokozi wa ulimwengu, tuokoe wewe uliyetukomboa kwa msalaba na ufufuko wako. Kwa hiyo Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa Umetustahirisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco, askofu wetu Filipo, msaidizi wake Daudi na waklelo wote. Kumbuka pia jumuiya ya St. Gregory the Great, Anton K. Muturi, Miriam Odote na mahitaji yao yote ya roho na ya mwili. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote, na Helen Hana wa Maitha Muturi na wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba tuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunadhubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani nawachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Tupeane amani.
Mwana wa Mungu, Mwana dhambi za ulimwengu, tuhurumie Mwana, Mwana wa Mungu, Mwana dhambi za ulimwengu, tuhurumie Mwana wa Mungu, wa Mungu, tuhurumie Mwana wa Mungu, Mwana dhambi za ulimwengu, tupe amani Bwana.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. E Bwana, sistahili ingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona. Mwili na damu ya Kristo zitulinde hadi tufikie na kupata uzima wa milele.
Sala kabla ya kupokea Ekaristi Takatifu. Kristu Yesu Mwokozi wangu, nasadiki uko kweli katika altari yako. Nasadiki kwamba nimepewa sasa hivi mwili wako na damu yako pamoja na roho yako na mwili wako.
Ende hata huko nyuma. Of Christ.
Nasadiki kwani ndiwe wewe uliyenileta. Yesu mwema, na kuabudu katika hostia takatifu na kukuona ndiwe Mungu wangu na Bwana wangu, na kunyenyekea na kutolea heshima na chochote changu. Bwana wangu, sistahili uingie kwangu, kwani ni mkosefu mimi. Nakuomba uniondolee dhambi zangu, unitakase kabisa, nipate kukupokea kwa moyo mwema. Ee Mungu, umeniumba katika sakramenti ya Ekaristi kwa sababu umenipenda. Unitie moyo wa kukupenda sana vile vile unavyonipenda. Amina.
Body of Christ. Body of Christ. Body of Christ. Body of Christ. Lord Christ.
Asema Yesu mwana wake
Lord Christ. Lord Christ. Lord Christ.
Twendeni kwa karamu yake
Lord Christ.
Twendeni kwa karamu, mwili wake Bwana, damu takatifu, kujaliwa mema.
Lord Christ. Lord Christ. Lord Christ. Lord Christ.
Twendeni, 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 twendeni
Lord Christ. Lord Christ. Lord Christ.
kwake Bwana, twendeni kwake Yesu, twendeni, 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 twendeni.
Lord Christ. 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 Lord Christ.
Asema Yesu mwana wa dunia,
Lord Christ.
ataishi milele na milele.
Lord Christ.
Twendeni kwa karamu, mwili wake Bwana, damu takatifu, kujaliwa mema.
Lord Christ. Lord Christ. Lord Christ.
Twendeni, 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 twendeni kwake Bwana, twendeni kwake Yesu,
Lord Christ. Lord Christ.
twendeni, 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 twendeni.
Lord Christ. Lord Christ. Lord Christ. Lord Christ. Lord Christ. Lord Christ.
Asema Yesu
Lord Christ.
ili
Lord Christ.
twendeni kwa karamu, mwili wake Bwana, damu takatifu, kujaliwa mema.
Lord Christ.
Twendeni, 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 twendeni kwake Bwana, twendeni kwake Yesu, twendeni, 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 twendeni.
Lord Christ. Lord Christ. Lord Christ.
Twahitaji mwangaza wake Yesu, maisha yetu hayana misingi. Twendeni kwa karamu, mwili wake Bwana, damu takatifu, kujaliwa mema. Twendeni, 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 twendeni.
Baada ya kupokea Ekaristi Takatifu, Roho ya Kristu, mwili wa Kristu niokoe, damu ya Kristu inisafiishe, mateso ya Kristu, Ewe Yesu mwema, unisikilize. Katika madonda yako unifiche, usikubali nitengwe nawe, na adui mwovu unipite. Saa ya kufa kwangu uniite, uniamuru kwako nije, na watakatifu wako wakutukuze milele na milele. Amina.
Unaweza enda pale Father yuko, akuja hapa.
Tunakushukuru. Tunakushukuru. Kwa mateso yako umetukomboa. Kwa mateso yako umetukomboa. Kwa mateso yako umetukomboa. Kwa mateso yako umetukomboa.
You would prefer we introduce you first ama tusome matangazo?
Kwa mateso yako umetukomboa.
Okay.
Kwa mateso yako umetukomboa. Kwa mateso yako umetukomboa. Kwa mateso yako umetukomboa.
Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi, tunakuomba tuhesabiwe daima kama viungo vyake yeye ambaye tunashiriki mwili na damu yake, anayeishi na kutawala daima na milele. Unaweza keti kiasi. Wazungu wanasema that welcome is the best cheer. Mkono wangu wa kulia na mgeni, ingawaje si mgeni sana, amekuwa hapa. Mtu akimaliza siku tatu ni mgeni tena kweli? Si mgeni, lakini hata hivyo ni vizuri ajitambulishe kwenu, tumkaribishe roho safi. Na sitaki kunena mengi kumhusu sababu he is my senior na ana uzoefu niliko, na ametumwa hapa tuhudumu pamoja.
God is good
All the times
all the time.
God is good and that is his nature.
Mimi naitwa Father Mike hapa tuweze kusaidiana katika safari hii ya imani. Namshukuru sana Baba Askofu hapa, namshukuru sana paroko wetu kwa kunipokea kwa roho safi wala Kristo ambao tumekutana nao. Ili tumwombe Mwenyezi Mungu asaidie katika Mungu mwema.
Kila wakati. Most welcome.
Mungu ni mwema na kila wakati.
Kila wakati. Mungu ni mwema.
Leo ni tarehe 17 mwezi wa tatu, Dominika ya tano ya Mfungo Mtakatifu. Dominika ijayo itakuwa Dominika ya Matawi, Palm Sunday. Jumapili ijayo huduma za misa takatifu kama ifuatavyo: Misa ya kwanza St. Faustina, misa ya pili St. John, misa ya tatu St. Monica na misa ya nne St. Bakhita. Leo kutakuwa na mkutano wa PPC baada ya misa tatu takatifu. Leo baada ya kila misa takatifu kutakuwa na maelezo kutoka kwa group ya Pontifical Missionary Union Prayer Group. Njia ya Msalaba inaendelea kila siku ya Ijumaa kuanzia saa 12 jioni ikifuatiwa na ibada ya misa takatifu. Kila Jumapili baada ya misa takatifu ya pili, ukumbi wa kanisa utatumika na PMC pekee kwa maandalizi yao. Kutakuwa na ubatizo wa watoto wachanga, Infant Baptism, tarehe 1 mwezi wa 4, Easter Monday, saa 2 asubuhi. Wakristo wote walio na watoto wachanga wanaombwa kuchukua fomu ya ubatizo kwenye ofisi ya kanisa. Mafundisho inaendelea kila Jumamosi saa 9:30 mchana. The Lenten campaign theme for this week, Emerging Threats to Family. Vitisho ibuka kwa familia. Maelezo zaidi itakuwa baada ya kila misa. CJPD members will distribute Lenten campaign envelopes at the end of all Holy Masses. Returning of the envelopes will be done all days at the collection box, which will be at the main entrance of the church. Official dates to return the envelopes will be on 21st and 28th April. CJPD will attend the Deanery Recollection at the Resurrection Garden, Karen, on 23rd March, starting at 8:30 a.m. This is the Lenten campaign for this week. Uadilifu kwa taifa lenye haki. Katika wiki zilizopita tuliangazia mamlaka ya wananchi, haki ya mali, haki ya maji safi na ya kutosha, changamoto za gharama ya juu ya maisha, wiki ya nne, imani kali za kidini. Imani ni tumaini kamili na uhakika wa jambo ya mambo yatarajiwayo, huku imani kali ni aina ya imani yenye kuwaka sana, shauku kubwa sana. Wiki hii tunaangazia vitisho ibuka kwa familia. Familia ndiyo msingi wa jamii na vitisho inayoelekeza vimeanza kuisambaratisha hatua kwa hatua. Kulingana na kifungu 45 ya kwanza na ya pili cha katiba kinaeleza, familia ndicho kitengo cha asilia na msingi cha jamii na msingi muhimu katika mipangilio ya jamii na inatufurahia na itafurahia kutambuliwa na kulindwa na serikali. Familia inashirikisha wanandoa, baba na mama, pamoja na watoto ambao ni zawadi kutoka kwa Mungu. Hali halisi. Familia zilizovunjika na Zisizo na mwelekeo. Ni kwa sababu wazazi wengi wamezipuuza familia zao na kuziacha zimekumbwa na matatizo ya talaka, wazazi wasioishi pamoja, dhuluma za kinyumbani, ndoa za jinsia moja, mahusiano ya kimapenzi kati ya watu na familia moja, magonjwa, kuzorota kwa maadili na ulevi wa pombe. Kuiasi dini na kutekwa na vyombo vya habari na teknolojia na mengineyo. Hali ya kiuchumi imefanya familia nyingi kutengana kwa sababu ya uhamiaji, harakati za kutafuta ajira na matatizo ya kiuchumi. Shinikizo nyingi kwa maisha ya familia na kisiasa ni pamoja na madhara na majanga, matatizo ya kiuchumi na ukosefu wa nafasi za kazi. Ingawa watu wengi wanaishi katika hali duni ya umasikini, wengine wamenaswa na tamaa za mali na taratibu zinazoharibu maisha ya familia na kanuni ya msingi za maadili ya Kikristo. Matendo. Familia zinafaa pia kuwatunza wahitaji wa wote na hasa kuwajali wale wasio na familia zao, hasa wazee na watoto yatima. Hawafai kamwe kuhisi kana kwamba wametengwa, wapweke na kutelekezwa, lakini wasaidiwe kukumbuka kuwa Mungu hajawasahau. Familia ikomae kunahitaji ushirika na mawazo, majukumu ya wazi, kutumia muda pamoja, kuwasiliana vyema, kukabiliana na changamoto, kuwajali wengine na kuwahimiza. Kila mtu mzima ana haki ya kutoa mtu wa jinsia tofauti na yake na kulingana na makubaliano nao. Kifungu 30 cha Sheria ya Watoto ya 2022 inaorodhesha majukumu ya mtoto, wajibu wa wazazi na kulinda haki na maslaha bora ya mtoto. Lazima familia zetu ziwe mahala pa ibada, kujifundisha kumjua Mungu na kujiunga na kanisa lake, kukuza upendo, kusameheana na wema. Muwe na wiki yenye mafanikio mema. Tumsifu Yesu Kristu.
Pontifical Missionary Union. Karibia, usikae mbali, muda umeyoyoma kidogo tu.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mungu ni mwema kila wakati.
Kila wakati. Mungu ni mwema.
Asante Padre, watoto misa na Wakristo wenzangu kwa nafasi hii ambapo mmenipatia niweze kuongelea the Pontifical Missionary Union. Kitambo kidogo 2011 2012 nilikuja hapa wakati PMC ilikuwa inaanza kwa ile kanisa ndogo, na nafurahi kwamba ile kambi tuliwakisha pale bado inazidi kusonga mbele, si ni kweli?
Tutatangaza hivi.
Leo nimekuja na nyingine inaitwa Pontifical Missionary Union. Katika kanisa Katoliki tuko na society ambayo iko na nguzo nne ambazo zinasaidia Papa ama Pope kuendesha kanisa ama Injili. Sitaongea mengi kuhusu hizo tatu, nitaitaja tu majina. Ya kwanza ni St.
Tunajua St. Peter the Apostle inaselebratiwa kila mwezi wa Juni. Na kazi yake sana sana iko responsible for formation of seminarians ama formation of ordained priests kama religious katika masomo yao na mengine mengi ambayo inasaidia wale watu wako katika hizo maisha katika kuendelea katika maisha yao. Ya pili ni propagation of faith. Ya tatu ni PMC na ya nne ni PMU. PMU ilianzishwa na padri anaitwa Paulo Manna. Paulo Manna aliona wale watu wanatangaza injili pale nje, ambapo wanaenda nchi za mbali, mtu ametoka hapa kama padri ametoka amepelekwa Turkana, maisha ya pale sio friendly, na ni mtu labda alikuwa amekaa hapa, ama wewe unaweza toka hapo uende ukahubiri neno mahali pengine, upate maisha ni magumu pale. Jukumu la PMU ni kikundi ambacho ni sala kuombea wale watu ambao wako katika hali ya mahitaji ya sala. Haihitaji pesa yoyote. Utasikia mtu akisema hapa akiwaambia leo tunachangia PMU, like PMC wakati ya Papa Epiphany tulikuwa tunakuwa na second collection. PMU hainanga second collection ama mchango yoyote. Kazi ya PMU ni sala peke yake. Na wakati unaomba ujiombei peke yake, unaombea ule mtu mwenye amefinywa na maisha ambapo hawezi jiombea. Na ndiposa leo nikiwa nimesimama hapa nimetumwa na PMS ambapo nikuje walai, kama una feel the Holy Spirit can use you to pray for those people. Kama Roho Mtakatifu anaweza kukuongoza kukuambia kwamba shiriki na wale wengine tuweze kuomba pamoja na kuombea wale watu, you are most welcome. Hiki kikundi hakikutani kila Sunday, tunakutana mara tatu kwa mwaka pale Matuka Plaza na kwa hivyo si kikundi ambacho kinahitaji wewe kila wakati kujisqueeze kabisa kabisa. Tunakutananga mara tatu kwa mwaka ambapo inakupatia nafasi kama Mkristo kwanza kujitoa, kutenga ile siku uende ukaombe. Hapa katikati tunakuwa na masomo na maombi katikati kwa mitandao yetu. Lakini tunapokutana tunakuwa na maybe charity work. Kama this year tunaenda pale Lang'ata, St. Thomas Aquinas, tunatembelea wale waseminari wako pale. Tuweze kuomba na wao. They are our children, they are our brothers pale na wanahitaji sala zetu. Hakuna mtu anasema aseme leo nimetosha sala, sitaki zingine. No, wanahitaji sala zetu. Na ndiposa leo niko hapa. Mahali umeketi ukisikia Roho Mtakatifu anakuambia, I can use you to pray for these people. I can use you to kujitolea katika maisha yako kuwaombea. Tunakukaribisha sana kwa sababu naona muda umeenda sana, sitaongea mengi, but nawashukuru sana kwa kunipatia fursa hii. Na kama unasikia unahitaji kujoin kikundi chetu cha PMU, itakuwa pale nyuma kwa ile mlango, utakuja pale, nitakupatia more details kwa sababu siwezi peana hapa ya sababu ya masaa. From there we'll journey together. God is good all the time. Thank you very much. God bless you.
Tumsifu Yesu Kristo. Kama vile tunavyojua, Jumapili ijayo ni Jumapili ya Palm Sunday. Misa ya kwanza itaanza pale Kariobangi South Primary saa 12:30. Misa ya pili itaanza pale Junction Mautini, hapo kunauzwa hizo viatu, saa 1:30. Misa ya tatu itaanza pale 56 saa 3:30. Na misa ya nne itaanza pale PCA 30 minutes before Mass end. Tumsifu Yesu Kristo. Tufike mapema.
Atukuzwe Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Enendeni kwa amani, tukampende na kumtukuza Mungu. Ibada takatifu ya misa imekwisha. Muwe na wiki njema.
Jiwe walokataa waashi, sasa ni jiwe la pembeni.
Give you thanks, Father, for calling us to serve you and your people. Strengthen us in our commitment to live our Christian lives in full.
Jiwe walokataa waashi, sasa ni jiwe la pembeni.
May we serve you with joy and reach out to others in love through Christ our Lord. Amen.
Jiwe hilo ni Yesu Masihi, mkombozi wa ulimwengu.
Asanteni, wengine karibuni.
Jiwe walokataa waashi, sasa ni jiwe la pembeni. Jiwe hilo ni Yesu Masihi, mkombozi wa ulimwengu. Jiwe walokataa waashi, sasa ni jiwe la pembeni. Jiwe hilo ni Yesu Masihi, mkombozi wa ulimwengu. Jiwe walokataa waashi, sasa ni jiwe la pembeni. Jiwe hilo ni Yesu Masihi, mkombozi wa ulimwengu.